Bora nilivyokukuta.
Niambie dada.
Wewe naye ukitoka umetoka, ukiingia umeingia, una muda.
Da,
Ukishamaliza pilika zako huyo.
yaani hapa hapakaliki panakaa.
Makubwa. Nakwambia ndugu yangu, mdogo wangu, maana wewe mdogo wangu, mimi kwako ni mkubwa.
Mm. Hiyo inaeleweka. Hizi ndevu tu wala hata usizizingatie.
Nakuonea huruma, utakuja kufa ukiwa kijana mdogo, sawa? Manake unaingiza demu asubuhi, mchana na jioni, yaani wewe huna muda wa kukaa nyumbani, hata useme jirani yangu huko kaeka TV anaangalia, jirani yangu anaangalia mziki, jirani ana rafiki yake kaja kupiga stori. Wewe ukiingiza demu, ukitoka demu, huna mgeni yoyote zaidi ya mwanamke. Utakuja kufa ukiwa kijana mdogo. Kuna magonjwa, yaani achana na hizo UTI, yaani hizo achana nazo. Kuna gonjwa kubwa la ukimwi, alafu siku hizi pia kuna gonjwa la mpox. Huo mpox unatoka usaha mwili mzima, vidoleni, kuchani kote unatoka mapele, mbele uoni. Atakaye kuja kukuangalia nani? Wewe mwenyewe umetoka mkoani, mm? Au unatoka kutupa lawama majirani? Sisi kuwa makini, sijui hata kama unatumia kinga ama vipi, maanake ukitoka demu ukiingia demu ukitoka demu una muda, eh? Vijana wenzao waishi huko, ndugu yangu, tafuta kabinti kako kamoja, eh? Ishi nacho au sawa, huwezi kuishi nacho kwa muda huu, basi hata kama anaenda kwao narudi, lakini unajua mimi demu wangu fulani, mimi hata leo akija demu yoyote, demu wako sawa, lakini huwezi kusema huyu ndo demu wake permanent. Kila mtu duniani, wanaume wote sawa, ni malaya, wanaume wote ni wahuni, lakini mtu sehemu yake anayeishi afanyii uhuni, mara ule ndo uhuni. Lakini mwingine anakuwa na demu wake permanent. Hata kama akija demu mwingine, majirani tunaanza kumenyana sasa leo mama mtu kaja, lakini pale hamna mama mtu, hamna dada mtu, watu wote wewe unakula. Punguza,
Hapana zangu.
yaani punguza, yaani huo ni ushauri wa bure. Usisubiri mpaka uje kupata matatizo ndo uje kufuata. Kaa fikiria kwa makini. Huo ni ushauri wa bure. Wewe ni jirani yangu, wewe ni kijana, na vijana wote ni nguvu kazi ya taifa. Kwa maana hiyo, we ule mwenendo wako kwa kweli sio mzuri, sio mzuri zamani, lakini kama nitakuwa lakini mwenendo wako sio mzuri.
Ah, wala haina shida. Mimi nimekuelewa kiukweli. Na nikuahidi tu kuanzia muda huu tunaongea mimi na wewe hapa. Nakuahidi kabisa nikiwa na akili zangu timamu. Mimi ndatulia. Ndatulia na mwanamke mmoja tu. Ye mimi ndatulia tu kwa ajili yako. Sintafanya chochote, natulia kwa ajili yako.
Like, kwa ajili yangu tena, kwa ajili ya maisha yako, sio kwa ajili yangu mimi.
Eh,
Unanionyesha mimi umetulia. Kwa ajili ya wewe maisha yako, sio kwa sababu ya maisha yangu mimi.
mimi nimekuelewa, yaani nimekuelewa vizuri kabisa, yaani nimekuelewa kwamba unanipenda, ndio maana umekuja umeniambia ukweli, na mimi niko tayari.
Au hujanielewa?
Mimi nani nipinge? Mimi nakubali, nitatulia kwa ajili yako kabisa, na ninakuhakikishia hutaona mwanamke mwingine yoyote anaingia, labda wewe. Natulia kwa ajili yako kuanzia sasa.
Wewe una wazimu mimi, labda mimi, maana yake na mimi unaniweka kwenye kundi la hivyo vitoto vyako. Wewe jiheshimu. Mimi nimekwambia kwa faida yako wewe. Mimi sasa humo naingiaje? Mimi humo naingiaje?
Sasa nijiheshimu vipi? Mi najua unanipenda mpaka unakuja unanielezea hivyo kwa sababu unanipenda, labda na wewe unanitaka, eh. Kwa hiyo mimi kwa ajili yako natulia, haina shida. Kwani kutulia shilingi ngapi? Mi natulia tu, hususan mtoto mwenyewe, mambo yangu kabisa, hiyo rangi, natulia.
Una wazimu. Mimi naweza kuona mwanaume anavaa sendo hizo, mji mzima wanavaa, eh? Naweza kuona mwanaume hata kushevu ndevu zako unashindwa.
Dharau tena.
Dharau za nini? Mimi nakwambia ukweli. Mimi nimekwambia kwa faida yako wewe. Mimi sina shida na wewe. Siwezi kuwa na shida na wewe. Mimi watu zangu wa huku, watu zangu wa juu juu. Siwezi kuwa na watu wa
Alafu wewe kwenda, mi nimekaa hapa na kuchora na kuangalia, najua mtu wa maana unaongea point, kumbe unaongea utumbo. Sasa nani awe na mwanamke kama wewe tukunyema? Wewe sio vitu vyangu kabisa. Mimi na wanawake wanene wapi na wapi? Unakuja unaniambia unaniibia pambio mimi hapa. Mimi sijui kwamba kuna magonjwa. Wewe pita hivi, kama unanitaka ongea, nyosha maelezo. Oya B hivi na hivi hivi na hivi, tufanye hivi. Mm. Tunapiga lula. Unakuja unajieleza eleza, unajieleza. Wewe vitu vyangu mimi.
Niwe na mwanamke kama wewe nakupeleka wapi mimi? Kwanza wewe jigoo ishia enda. Mimi vitu vyangu vitoto vya 2000. Naniletea muda saa 12 kabisa, mimi saa 12 naipeleka wapi? Alafu wewe jiheshimu, sawa? Ujiheshimu.
Yaani wewe unanichekesha. Sasa ulivyotoka kuniingiza mimi kwenye kundi la hivyo vitoto vyako, ulikuwa unamaanisha nini?
Vitoto nikuingize wewe, wewe ndio ulikuwa unajileta kwenye kingi. Yaani wewe umetoka huko na miguu yako na mbaliga zako umejileta hapa. Alafu wewe sio vitu vyangu, huna hela. Na kama unanitaka niambie.
Hey. Halo.
Oya, hii nakwambia weka mzigo mezani. Unaweka mzigo mezani nakupa unachotaka.
Niwe nazo, niwe sina, siongi wanamume. Na sijawahi, mimi napewa. Umenielewa? Mimi mtoto wa kike. Mimi napewa, naletewa.
Wanaokupa hela hawana akili timamu, nisikwambie kitu.
Saa 12 wewe.
Wanaokupa hela hawana akili timamu. Wewe jiheshimu, jiangalie.
Sawa.
Alafu kumbe unapewa hela. Mimi nauza huduma, ukiona bana anahudumia kila kitu nauza, hata wewe ukitaka na kuuzia huduma. Njoo.
Wewe vipi wewe? Mimi nahudumiwa, nahudumiwa na watu wangu wa juu.
Vipofu wanaokuhudumia waone.
Vipofu wanaona.
Wewe kweli limwili ile mimi nilipeleke wapi? Tukunyema. Vitu vyangu mimi vitoto vimodo.
Mimi nimekwambia kwa faida yako.
Faida ya nani?
Usitaki kuniongelea hapo sana.
Faida ya nani? Wewe faida yangu unaijua faida yangu.
Faida yako usije kupata magonjwa kwa kutusumbua majirani mpaka tuanze kukusafirisha Mbeya, sio leo. Mbeya mbali. Umenielewa? Nani atajitolea?
Wewe sema una sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie wewe.
Mimi kwanza sijitolei kwa maneno unanitolea.
Sawa? Kila mtu kafika pale ana akili zake timamu. Hamna anayemtegemea yoyote. Unilipii kodi, kwa huwezi kunipangia maisha. Sawa? Alafu kuhusu swala la Mbeya sijui wewe kama unataka mzigo wa mkoani ongea. Kwamba jembe la mkoani nimekuelewa.
Kwa mkoa gani?
Wewe vipi?
Kwa mkoa gani?
Unakuja unaongea vitu visivyokuwa na point.
Kwa mkoa gani?
Mbeya hiyo Mbeya moja.
Kwa mkoa gani? Baby, hawa washamba labda umepuliza kama mwanamume gani wewe? Hata kunukia unukii. Wanaume wananukia, ma gentleman. Shati la 3,000 hilo unataka kunichanganya mimi?
Yaani ndo wanachanganyikiwa wote.
Mimi ndo nipagawe kwa hili shati la shilingi 3,000. Wewe unaugua wewe kweli wewe. Mimi watu wangu wananukia. Kwanza wana magari. Eh? Au ukagi barabarani uone ninavyoshushwa na magari.
Wewe nisikilize.
Mimi unafikiri watu wako wao unawaleta na miguu?
Wewe nisikilize.
Kwanza hata bodaboda wakodi wanakuja na miguu. Unawakopa bure wakulipie kwa hela gani? Wale wote mnapeana huduma tu. Kwa hela gani wanakupa wewe? Wewe ungekuwa unapewa hela wewe ungekuwa hivyo wewe. Shati limepauka namna hiyo. Ungekuwa haswa wewe unapewa hela haswa wewe unahudumiwa. Wewe kuhudumiwa unafikiri mchezo ni mwanamke mpaka akakupa hela.
Wewe nisikilize, mimi wewe sikutaki. Umetoka hizo na pambio zako, mimi sikutaki.
Sijaja kukutongoza blaza.
Wazee mimi sio saizi yangu, wewe unaenda kuzeeka unatafuta pa kufia. Wewe sio level yangu, umezeeka. Sawa? Umezeeka. Utafute sehemu kibabu huko ukakifie kibabu, mimi bado naita. Na ukikuta naliliwa na wanawake nabadilisha, ujue bado mtoto king'asti, nipo na ng'aa. Sawa?
Ndio unavyojing'aa.
Kwa nitolee hizo pambio zako na gauni lako teni.
Ndio unavyojidanganya.
Tena unatoka huko na nguo zako za msikitini unakuja kuniambia ujinga mimi.
Hapa niko nyumbani. Yaani hili vazi tu la nyumbani. Hebu fikiria hapa ndo tu niko nyumbani. Je, nikitoka wewe hujai kuniona mimi nikitoka na kupigilia vitu vyangu wewe.
Wapi? Wewe mimi nakuona kama kipipa, yani umenyoka hivi, lile pipa la plastiki lile chwii, limenyoka hivi.
Wewe kipipa. Kipipa?
Sio vitu vyangu, mimi nataka vitoto vyenye shape kidogo.
Mimi malkia wa mtu babu wewe. Mimi malkia wa mtu unaniita kipipa.
Malikia wa nani? Alafu wewe nitolee pambio zako, nitolee zesheni hapa.
Kipipa. Wale wale sio wembamba wa kupenda. Ile njaa hapa. Wewe mwenyewe sijai hata kukuona unatupa mifuko ya chips, sio ulaji. Mademu wamekonda kwa sababu hapa hamna.
Eh? Kumbe wewe una akili timamu. Nile mi pale hotelini pale. Mi pale nyumbani nakuja kulala pale, sio hotelini, sio mgawani pale. Uwe na akili timamu.
Mwanamke anayependa vizuri lazima anenepe. Upo? Lazima anenepe. Unapendwa vizuri, unapewa hela, unahudumiwa, unapewa muda, lazima unenepe.
Eh? Eh?
Wanawake wote wanaokonda hawapewi muda na waume zao, hawapewi hela.
Cheki anajisifia ujinga, unajisifia ugonjwa. Unene ni ugonjwa wewe, kuwa na akili timamu.
Ugonjwa.
Unene ugonjwa. Sina muda wa kuongea na wewe.
Nishakwambia babu, kwa heri, katafute hela.
We, muda wako umeshaenda. Cheki.